Ndugu zangu, sisi Wakatoliki vitambulisho vyetu ni vitatu tu. Makanisa yako mingi sasa yanapata kama 47,000 hivi duniani. Na dini, sisi Ukristo ni dini mojawapo kati ya dini nyingi tu zilizopo hapa duniani hapa. Dini ziko kama 21 hivi kubwa kubwa hizo kwa idadi ya watu. Kuna Uhindu, kuna Ubudha, kuna Ushinto, kuna Ukonfusio, kuna yani dini ziko chungu mzima, Bahia, Uislamu huo unasikia huo. Sasa sisi tuliokaa hapa Wakristo wa Katoliki, na tungependa tudumu hivyo katika huo ukatoliki wetu mpaka mwishoni pale julikane kwamba sisi tulikuwa tunajitambua na tumeishi kama watu tunaojitambua. Sasa vitambulisho vyetu ni vitatu. Sisi tubainike kwamba ni Wakatoliki, tujitambue na tujitambulishe kwa kitambulisho cha kwanza, kanuni ya imani. Kanuni ya imani yaliyomo mle ndani mle ndio yetu. Watu na dini zao wana kanuni zao za imani, hayo tuachie wenyewe. Sisi kanuni yetu ya imani unajua ile ndefu kabisa tunayo ya Nisea Constantinople, ufupi wake ndio ile kanuni ya imani tunaita mitume ile, na ufupi kabisa, fupi wa fupi wa fupi ndio ile sala ya imani. Tunasema sisi tunasadiki yale yanayofundishwa na kanisa Katoliki kwa sababu yamfunuliwa na Mungu, na yeye hadanganyi wala danganyiki. Kwa hiyo kitambulisho chetu cha kwanza hicho. Kitambulisho chetu cha pili sisi ni sakramenti saba. Sakramenti saba. Pungufu ya sakramenti saba sisi sio Katoliki. Zaidi ya sakramenti saba sisi sio Katoliki. Kwa hiyo makanisa mengine akina Luther, akina nani, akina nani walipunguza, sijui zikafika mbili, zikafika ngapi hapo. Hiyo shauri la kwao. Lakini sisi lazima tugande hapo hapo. Na hayo ndio tutakuja kuyazungumzia hapa, na mababa alikuwa analenga hiyo. Na la mwisho, kitambulisho chetu cha tatu ni mamlaka. Sisi mamlaka yetu bwana inaanza kwa Baba Mtakatifu huko, alafu anakuja kushiriki maaskofu. Alafu maaskofu wale wanasema hivi, hawa maaskofu wamekaa wawili hapa. Siku ya kupadirisha ile wanamwambia yule kijana kwamba ningekuwa bouncer, wanavyosema, ningekuwa bouncer ningefanya kazi zote peke yangu, lakini kwa kuwa mimi ni dhaifu nahitaji wasaidizi wengi. Hamusemi hivyo? Sikilizeni ile sala ile, wanasema hivyo, wanatuhitaji sisi mapadre kama wasaidizi. Yaani kwa maana kwamba kama wangeweza kufanya yote kama mabouncer, paroko parokia zote, muungamishaji yeye peke yake, mkurugenzi wa idara zote wangefanya, lakini kwa kuwa ni udhaifu leo anakuja kutualika sisi tuingie hapo. Basi ndo tupo katika hilo. Basi ndio hiyo tukajipanga panga, jamani, ni mamlaka yetu hiyo, na mamlaka haya hawajinyakulii wenyewe, watu wanachaguliwa. Waliotoka katika Ukatoliki mamlaka yao wao wanajiamulia wenyewe. Unaweza ukaamka asubuhi wewe na mke wako mnajipanga, mimi askofu mkuu, mke wangu askofu msaidizi, mnamwita mtoto wenu katibu wa kanisa, kwisha. Vitu kujiwekea wakfu mnavitafuta. Sasa mnajiwekea wakfu. Kule Mbeya alikuja bwana mmoja akabuni kanisa lake, alafu vitu kujiwekea wakfu hakuwa navyo. Sasa nifanyeje? Akatuma muumini wake mmoja kwenda kuazima vitu vya Askofu Chengula. Akasema tuazimishe kofia, fimbo, tutarudisha jioni. Basi jamani, vitambulisho vyetu sisi vitatu. Sasa mada mlionipa mimi ni kujaribu sasa kuangalia hii Sacrosanctum Concilium ikoje ndani ya Biblia. Ndio maana hapa wakaniambia uzungumzie Sacrosanctum Concilium katika Biblia. Hilo ndio ninalotaka kufanya.
Sasa hii hati tunaitaka kuzungumzia sasa hivi hapa na tutakavyochungulia jinsi ilivyo katika Biblia ni kati ya aina zile za hati za mtaguso. Ziko hati zilikuwa kama 16 hivi. Katika hati zile 4 zinaitwa constitution, maana yake hati nzito zile, na katika hizo kuna tatu constitution za kidogma na moja ya kiuchungaji. Sasa hii ya leo sio ya masiara, hii ya kidogma hii hapa inaingia hapo. Kwa hiyo tunazungumzia hiyo, tuende kwenye decree huko na vitu vingine. Katika hati zile tunachukua hiyo moja hiyo. Sasa mada hii hapa tunavyotaka kuichokonoa hapa ni kwamba imejengwa katika kitu kile ambacho tunategemea kanisa. Kanisa letu hili na mambo yake tunayoyafanya haya, tunataka yalingane na msingi wetu tuliojengewa. Msingi wetu sisi ni neno la Mungu na ishara mbalimbali. Neno la Mungu ndio hapo tutakuja kwenye Biblia na ufafanuzi wake na mambo yake na mambo yake, na ishara ndio jambo hili sasa linalokuja kwenye sakramenti hapa na visakramenti na mavazi na kadhalika, vitu ambavyo vyote vimelengwa katika hiyo constitution yetu hiyo. Jambo hili hapa sisi sio tunalifanya kama wageni, hapana. Dini nyingi tu ziko na sura hii hii, na kuwa na neno alafu na kuwa na ishara zake, na kuwa na neno na ishara zake. Wayahudi walikuwa hivyo hivyo, wana neno la Mungu ndio Biblia yao ile, yani walikuwa wanaita Torati. Kuna vitabu vya Musa, kuna vitabu vya historia au wenyewe wanaita vya manabii, na vitabu vya hekima ndio wanaita Tanakh. Naona na ishara zao walikuwa na hekalu lao, sehemu ya kuabudia, wakawa na sinagogi, wakawa na mavazi, wakawa na vitu chungu mzima. Naona ishara zao walikuwa navyo watu. Sasa sisi Wakristo hivyo hivyo tuna neno la Mungu na mambo ya ishara zetu yanayotuonyesha kwamba sisi ni watu wa aina hii. Hizo ishara mara nyingi ndizo zinatuweza kututofautisha sana na watu wa dini zingine. Kwa hiyo tuna neno na ishara. Jambo hilo hapo hata Yesu alikuwa nalo alipotembea na wale wanafunzi wa kwenda Emau wale, unaona mpangilio wa mambo yake yalikuwa neno na ishara. Neno alipangua Biblia mzima kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka kitabu cha mwisho, akijidhihirisha kwamba yeye ametajwa mule ndani mule. Unaona? Alafu baadaye akawamegea mkate. Sura hii ndio iliyokuwa kwenye misa. Sura hii haipo katika dini zingine, sura ya namna hiyo. Na sura hii ndio aliyojaribu kuilinda Paulo. Paulo ukienda kusoma waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 ile aya ya kwanza mpaka 34, anasema nyinyi tunapokusanyika kwa ajili ya neno la Mungu na kumega mkate, mambo yawe hivi. Akawaambia wanaume wafike kama wanaume pale na wanawake wafike kama wanawake. Tukichanganya tu tutaharibu mambo. Tutaharibu mambo. Ndio maana akasema kadiri ya utamaduni wetu huku na ninyi wenyewe wa Korinto, wanaume nywele zao fupi, akina mama nywele zao ndefu na vilemba vyao. Mkichanganya tu mtavuruga mambo. Wakifika sasa akina mama wamepiga upara na wanaume ndio wamefuga nywele ndefu kama wanawake. Yaani mambo yenyewe yaliturujia, mtahama, mtakuwa mnatazamana mnashangaana tu pale. Alafu akaja kuelewa sasa Ekaristi Takatifu ile kumega mkate maana yake nini? Zamani hapo wakati ule wa Korinto alikuwa Paulo anaugua nao, watu hawakuelewa kwamba Ekaristi Takatifu ni chakula cha kiroho. Walifikiri kile ni chakula cha kushiba, kwamba kishawekwa tu wakfu pale, watu walikuwa wanapigania, wanakwenda pale wamege matonge makubwa makubwa wapate kushiba. Waungwana wakasema kama ndio hivyo sasa tugombanii mambo hayo.
Hatugombani. Wakaanza taratibu ya kwamba wanapokwenda sasa katika mkutano huu wanakwenda na vikapu vilivyojaa vitu vya kwao. Wameweka mikate yao, wameweka na divai zao nyingi, unaona? Kwa hiyo ikishawekwa wakfu pale kila kitu, wale wachokachoka wale wanaenda kugombania kule. Wenye nacho wanakaa pale, wanafungulia makapu yao, wanakula mikate, wanakunywa divai na wanashiba na kulewa. Paulo akawakemea akasema, hilo jambo mnalofanya marufuku. Ninyi hamna nyumba za kulia huko nyumbani kwenu, mle huko. Hapa tunakuja kushiriki mkate mmoja na kikombe kimoja. Na jambo hili hapa unalofikiria hili jambo matata kabisa hili. Kama unakuja hapa tu ipate kushiba nini, hujajiandaa wewe, unakuja kula sumu yako hapa. Kwa hiyo mjiandae huko. Na akasema nafurahi kwamba wengine mshaadhibiwa, waliokufuru wengine, akasema hapo Korinto nimeona wengine wanaumwa, wengine wamekufa. Afadhali Mungu amewaadhibu hivyo wapate kufika mbinguni, vinginevyo mkasome huo waraka umuone sasa hiyo sura 11 jinsi alivyojitanua. Basi jamani, hilo ilikuwa sehemu yangu ya kwanza, utangulizi. Na nataka nizungumzie jambo hili katika sehemu nne tu. Baada ya utangulizi huu nitakuja kufafanua kidogo tu maneno. Baada ya hapo nitakuja kuifuatilia sasa hii constitution hiyo kadiri ya maandiko, na mwishoni nitaweka hatima. Kwa hiyo basi sasa sehemu ya pili tufafanue maneno sasa yaliyopo katika mada hii mlionipatia. Ndugu zangu, hiyo Sacrosanctum Concilium, maneno ya Kilatini hayo makubwa, lakini maana yake hasa ni kwamba mtaguso mkuu. Mtaguso mkuu, yani hapa mtaguso, haya ni maneno yanayofungulia hati yenyewe. Unajua taratibu ya kubatiza hati kwa maneno yanayofungulia, hiyo ipo katika kanisa letu. Hizo hati zingine hizo utasikia Gaudium et Spes, sijui utasikia sijui kitu gani, mara nyingi ni maneno ya mwanzo yale mazito yaliyowekwa pale kufungulia hizo hati. Na hilo sio jambo la ajabu kwa kwetu sisi wa Katoliki. Hata Biblia hivyo hivyo tunasema kitabu cha Mwanzo, kwa sababu huko katika Kiebrania huko kitabu hicho kinaanza hivyo hivyo, Mwanzo, Bereshit. Unaona? Basi naendelea hivyo. Kwa hiyo haya maneno Sacrosanctum Concilium haya ni maneno ya mwanzo katika Kilatini, maneno yanayofungulia hati yenyewe. Kwa kweli unataka kutuambia kwamba huu mtaguso unataka kushughulikia jambo kubwa. Sasa katika mada mlionipa iko neno katika. Katika maana yake ndani ya. Sasa tukachungulie wapi? Kwenye Biblia, ndani ya Biblia. Sasa Biblia tukifika katika swala hilo, Biblia ndugu zangu ni kitabu chetu kitakatifu, lakini chenye mikoa miwili mikubwa mikubwa humo ndani, mkoa wa Agano la Kale na mkoa wa Agano Jipya. Mikoa hiyo. Na humo ndani humo kuna wilaya zake. Wilaya zake ziko nne nne. Agano la Kale kuna wilaya ya vitabu vinaitwa Torati, alafu kuna wilaya inaitwa vitabu vya historia, kuna wilaya inaitwa vitabu vya hekima, na kuna wilaya inaitwa vitabu vya manabii. Kijumlisha hivyo vitabu hivyo, sisi Wakatoliki tunavihesabu 45 au 46. Kwa nini 45 au 46? Ni kadiri unavyohesabu wewe kitabu cha Maombolezo na Yeremia. Kama utahesabu kama juzuu moja, basi utakuwa namba yako 45. Ukisema vitabu hivi viwili vikae peke yake kama majuzuu tofauti, ndio nakuja 46. Alafu mkoa huo wa pili huo ni Agano Jipya tumesema. Mkoa huo sasa na wilaya zake hizo hizo nne. Kuna vitabu vizito, Injili nne zilizochaguliwa vizuri hizo, kwa sababu injili zilizotupwa ni zaidi ya 27 zikapasi katika mtihani huo: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Zipo injili zingine zingekuwepo humu, ingekuwa kazi yetu kucheka tu, mchekesha tu. Wakati ule karne ya pili, weka pembeni hiyo injili, weka pembeni, itatuhangaisha. Una injili ile ya utoto wa Yesu ile ingekuwa kanisani tunacheka kila siku.
Miujiza aliyokuwa anafanya Yesu angali mtoto we? Inafurahisha, lakini ingetujenga sisi. Mfano, kuna siku moja Yesu alikuwa anacheza na watoto wenzake juu ya dari hapo, akaporomoka mtoto mmoja akafa. Watoto wakati ule kama watoto wa kwetu wakakimbia, wakaona hii kesi, akabaki Yesu pale. Baadaye mama wa mtoto aliposikia mwanawe amekufa, amekuja juu juu, fika pale anamkuta Yesu peke yake. Wewe kwa nini umemuua mwenzio? Kwa nini umemuua mwenzio? Yesu akamwambia, mama, taratibu taratibu mama, mimi yule mtoto sikumuua. Tulikuwa watoto wengi tu hapo tunacheza mpaka mwanao akaja huku akateleza hapa ndio akaanguka hapa. Mimi sikumuua. Wenzangu wamekimbia tu, lakini mimi sikumuua. Akasema ni wewe tu, wewe tu. Yesu akasema, mama, mimi sikumuua. Alivyomwona mama huyo ambiliki, ndio akaanza kumtikisa yule mtoto. Wewe amka, amka, umwambie mama yako. Mtoto kweli akaamka, akamwambia mama, namsumbua Yesu. Yesu akunisukuma mimi. Sasa je, injili hii ingesomwa kanisani ilikuwaje? Ingekuwaje? Au siku moja Yesu alitumwa maji huko mtoni, amechukua mtungi bwana mtoto Yesu amekwenda akajikwaa mtungi kwa pasuka. Ulipopasuka akasema nitafanyeje? Akaenda moja kwa moja mpaka huko kwa mtoni, akavua koti akaweka chini, akawa anachota maji anatia kwenye koti, anatia maji kwenye koti, baadaye akaviriga vizuri, akachukua begani, akaenda nayo kwa mama yake Maria, kwa mama, pole sana, mtungi ndio huo lakini maji yako kwenye koti humo. Sasa unaona, kwa hiyo vitabu vilichaguliwa tukapata injili hizo. Hata barua hizi zipo zilizotupwa. Ipo moja inaitwa barua ya Pilato. Watu wa kanisa lile la Orthodox linapokea hiyo barua ya Mtakatifu Pilato. Kwa hiyo kule Mtakatifu Pilato, huku kwetu. Kwa hiyo sasa Biblia ndio hiyo tunataka tuiongelee. Sasa tunapoongelea namna hiyo kuna tofauti basi. Kwanza vitabu vile vya Agano la Kale kimsingi ni vya Wayahudi, ni vya dini ya Kiyahudi. Sisi tumepokea kuunganisha na hivi vya Agano Jipya hivi kwa sababu tumeona kwamba vile vinatabiri ya haya ya kwetu, vile vinatayarisha ujio wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni utimilifu wake. Ni jambo hilo hapa lazima kulishika hivyo vizuri, kwa sababu sasa hivi wapo katika mambo ya liturujia haya tunakuja kuchanganya katika hili tu. Wapo watu chungu mzima wanaokwenda kuchungulia kwanza katika Agano la Kale na kuchukua mambo ya Agano la Kale kuja kupikua mambo ya Agano Jipya, wakati Agano Jipya ndiyo la msingi kwetu, kwa sababu mule ndani anatangazwa Kristo, na Kristo ndio tuliambiwa tumsikilize. Marko sura ya 9 ile aya ya 7 mpaka ya 8, tumsikilize yeye. Kwa hiyo ndio hapo tutakuta sasa matatizo hayo, watu wanakwenda kula wanachungulia, oh, huku katika Agano la Kale ardhi ililaaniwa. Ililaaniwa, sasa ikoje sasa? Ndio hivyo katika kanisa letu sasa hivi kuna ibada za kubariki bariki sijui udongo, kwa sababu wamekwenda kuchukua kule, wakati katika Agano Jipya huku kama tungemsikiliza Yesu Kristo, jambo hilo hakugusia. Yesu Kristo aliyeumba ardhi ndiye aseme ndio hiyo imelaaniwa yeye. Kama Tanzania hapa jinsi ilivyojaa madini, dhahabu, almasi, tanzanite, kila kitu tunacho hapa, na maji chungu mzima, mito mikubwa mikubwa tu. Sisi ndio tufanye ibada ya kukomboa ardhi. Wachina wanajua hao langa wamelala bongo hao. Wachina watakuja, wazungu watakuja, sisi tunachukua mifuko ya udongo tunaenda kuikomboa, tunaenda kukaa nayo sebuleni. Wajanja wanachukua madini hao wanakwenda nazo. Kweli vya wajinga uliwa na ndio hivyo. Watu mpaka wa Mwanza wa wapi anakuja mtu sio wa kanisa gani hapo eti ana Anatoa maji ya baraka, maji ya upako, wakati wanaziwa zima la Victoria. Mtu anaenda kukaa na chupa ya maji. Kwa hiyo sasa hivi hapo tunajitesa sana tunapokwenda huko na kuchukua kitu alafu kuja kutengenezea huko. Watu wapo wengine wanakwenda kusoma wapi sijui mama fulani sijui aliambiwa alete kucha, alete na nywele, sijui ufanye nini. Kuna kanisa hapa linawaomba watu wake wapeleke nywele na kucha na vitu gani? Sasa vitu gani hivi? Hata Wayahudi wenyewe hawafanyi. Sisi tuna uwezo tunafanya. Alafu wakati mwingine sisi tunapoona watu wengine wanafanya hivyo, kumbe sisi tunachelewa. Ndio maana sisi mapadre wengine tunaingia hapo hapo, na sisi tunaanza ibada za ajabu ajabu hizo, za kukomboa ardhi, sijui kufanya nini kufanya nini, mambo ambayo mababa maaskofu nitawaomba mkemee haya mambo, mkemee. Msipoziba ufa tutajenga wote sisi ukuta. Haya mambo haya. Seminari hapa amekaa miaka 7 kokote kule, iwe Kipalapala iwe Segerea, hawakujifunza hata siku moja vitu kama hivi. Baada ya hapo wanakwenda huko mtaani wanachanganyikiwa. Sasa labda tuamue mapadre kwamba kama ndio hivyo, sisi tunakwenda kufanya tu kinachofanyika huko mitaani huko, basi tusisomeshane. Tuamue tu hapo, kamata watu mtaani hapo, padirisha kwisha, watajua wenyewe cha kufanya bwana. Sasa basi hiyo ilikuwa sehemu yangu ya pili, nimeainisha hayo maneno. Sehemu ya tatu jamani, ndio hapa nataka tuchungulie hii Sacrosanctum Concilium katika Biblia linakwenda kwendaje. Sasa kama hatutakuwa na mtindo fulani wa kufupisha hapa, tutakesha. Sasa mtindo wake wa kufupisha hapa ni kwamba mimi nitaangalia tu kila sura ya hii hati inaingiaingiaje au Biblia inawezaje kurejewa. Kwa hiyo nataka nifanye tu hapa kama survey tu, nataka kuiangalia tu namna hii. Sura ile ya kwanza inahusika na kanuni za jumla za marekebisho na ukuaji wa liturujia takatifu, namba 50 pale mpaka namba 46 ya hii hati. Ndugu zangu, hapa jambo lenyewe kimsingi ni moja tu. Kibiblia sura hii walioandika kule, sijui kama walikuwa na habari au ndio kwa ajili ya Roho Mtakatifu alikuwa anawawezesha. Kwa kweli kinacholengwa hapa kwamba sisi ni kanisa tunalotumia akili katika kumwabudu Mungu. Jambo hilo ndio lilo katika Biblia na jambo hilo ndio linalohalalisha sura hii ipangiliwe kama ilivyopangiliwa. Yesu Kristo aliulizwa amri gani kubwa katika zile tunazozijua. Wayahudi walipata amri zao 10, lakini wakawa wanazijengea ukuta, wanajengea ukuta, wanajengea ukuta, wanajengea ukuta mpaka zikazaliwa sheria au amri 613. Na walipofika hapo wakajichanganya sasa wenyewe, ndio wakawa wanajisikia kama mtama anataka kuliwa hivi. Ndio anataka kumuuliza Yesu, tufanyeje hapa? Yesu akamwambia, nyinyi amri kubwa hapo ni hiyo ya kumpenda Mungu hiyo, alafu na inayofanana nayo hiyo ya kumpenda jirani. Sasa hiyo ya kumpenda Mungu kweli iko kule katika Agano la Kale kule Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 aya ya 4 mpaka ya 9, lakini ilivyokaa kule imekaa segemnege. Mungu huyo sio wa kumwabudu kwa nguvu tu na kwa moyo tu na kwa roho tu, hapana, kwa akili yenu pia. Kwa hiyo jambo hili anaruhusu Yesu Kristo matumizi ya akili katika kumwabudu Mungu. Na katika kumwabudu Mungu kama tunatumia akili, ndio ruksa sasa kupanga mambo yako. Neno la Mungu ndio hilo, nisomeje? Ibada yangu ndio hiyo, niendeje? Nianzie wapi, nimalizie wapi? Kwa hiyo sio mtulinga tu, ndio hivyo. Kwa hiyo hii sura inaendana na Mathayo sura ya 22 aya 37 mpaka 40. Tutumie akili katika kumwabudu Mungu.
Na sisi kama Katoliki tunajua kwamba mambo ya akili, mambo ya imani, haya mambo hayakorofishani. Ndio maana hata Baba Mtakatifu akaja kuandika huko jinsi mambo haya yanavyokwenda pamoja. Sisi katika imani yetu mambo yapo tunaweza tukafafanua kwa akili yetu, yakitushinda tunaongezea imani, na yapo tunayoamini yale tukajaribu kufafanua kwa akili yetu. Ndio tulivyo sisi. Jambo hilo sio tu alisema Yesu Kristo, linaakisiwa hili hapa na Paulo. Paulo anaakisi hili hapa katika waraka wa kwanza kwa Timoteo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 4. Anamwambia Timoteo, wewe unapokaa hapo jichunge, jichunge, haya mambo haya yashikilie vizuri. Kutakuja na wakati watu watafundisha mambo ya uongo, wewe jichunge, linda mafundisho yako na kadhalika. Na sura ya 4 aya 11 mpaka 16 amwambia wewe, hiyo Biblia uwe unaisoma, uishi kwa imani, uishi kwa mapendo, imani yako na kila kitu kionekane mbele ya watu kwamba unakuwa. Na jambo hilo usilifanye kwa sababu mimi nipo tu, hapana, hata kama sipo, yashike tu hayo. Kwa namna hiyo utajiokoa wewe mwenyewe na wale wanaokusikiliza. Na baadaye akaja kumwambia haya mambo Timoteo, yashikilie vizuri, kwa sababu huyo tunayemtumikia sisi ni Kristo. Kristo huyo atatuhukumu pia. Kwa hiyo haya mambo wewe yasimamie, onya, sisitiza, karipia. Yaani hata wakati usiofaa wewe jitose hapo ukiona. Sio uchague chague, hapana, jitose. Ila wewe mwenyewe jiangalie, isije watu wanatafsiri unayosema hayo kama unasema kwa unafiki tu wewe. Waraka wa pili wa Timoteo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 4. Kwa hiyo hapa matumizi ya akili. Sasa kwa kuwa tumeingia hapo, ndio basi tukaaja hapo kwamba kanisa liende hivi liende hivi, ndio sura mzima hii sasa inaelekea katika hilo. Kaanza maumbile ya liturujia na umuhimu wake katika maisha ya kanisa. Tunahitaji kuwa na ibada, tunahitaji kuwa na kitu tunachoweza tukasoma neno tukafanya jambo hilo katika ishara. Kama nilivyosema, Paulo alishikilia hata hilo, amwambia Wakorinto kukutanika na kusoma neno la Mungu na kumega mkate ni jambo muhimu, lakini mfanye kwa utaratibu. Ndio hiyo waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 ile aya ya kwanza mpaka ya 4. Alafu katika sura hiyo hiyo kaja umuhimu wa kuhimiza malezi ya kiliturujia na ushiriki hai wa waamini. Sasa jambo hilo linatoka kwenye Biblia huku. Hii Biblia haijatupangia vitu vizuri vizuri sana, lakini ukiingia ndani utaona Wayahudi ambao Yesu ndio kabila lake walikuwa na tabia na mazoea ya kuwashika watoto, kuwashika watoto tangu udogo, na hasa mama. Mama ndiyo waliokuwa na wakamata, na mpaka leo wanawakamata watoto. Hapa tutakuja tutauliza kitu hiki kikoje, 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 mbona kinakwenda vile? Lakini kadiri ya Wayahudi kila kitu lazima kianze vizuri nyumbani. Nyumbani mtoto wa Kiyahudi alikuwa haruhusiwi kujifunza maneno mengine mengine isipokuwa Shema. Maneno ya kwanza kutamka ni Shema. Sikiliza Israeli, Bwana ni Mungu. Hayo nasema kama wewe mtoto unataka kutoa sauti kubwa kabisa unaposema maneno haya, kama unataka kupanua kinywa chako mpaka msuli wa mwisho utakapokuwa unasema maneno haya. Na maneno haya uyaandike, uyaweke katikati ya macho, uyaweke na mkononi mwako, uweke kwenye muhimili kule. Na Wayahudi ndio wako hivyo. Unaposikia habari za matamvua sijui nini waliokuwa wanavaa mpaka leo, ukienda Israeli kule utawakuta, ukiwachungulia hivi katikati ya macho hapa wana kiboksi hapa, hii ndio imeandikwa maneno haya ya Shema. Wamefungia humu matamvua humu humu, wamevirigia hapa.
Na mlangoni ameandika unapoamka, unapoingia, unapolala, maneno hayo ya kukumbusha. Kwa hiyo alikuwa anashikana hivyo. Sisi hapa tutaona jambo hili hapa lilivyolegea. Kwa hiyo tuliturujia huko, tunamtegemea katekista, tunamtegemea nani? Nyumbani mule. Nyumbani mule ndio bahati nasibu, bahati nasibu. Sasa hapa tupo mapadre, walei hapa, watu wa familia hawajawatuwakilisha sana hapa, lakini ndio tungekamatana hapa kukamata watoto kwanza, umuhimu wa kuwalea watu kiliturujia na ushiriki hai kutoka nyumbani. Hayo mambo ya kusali, mambo sala za jioni, sala sijui za nini, wakifundishwa toka udogo, uwezekano wa kwamba watafuata ni mkubwa. Sijui zilikuwa sijui nini, sijui Sunday school, sijui kufanyaje fanyaje, sijui kwa tikitaka gani huko zimekwisha bomoka. Imebaki tu sasa mafundisho yetu ya zima zima moto tu, zima zima moto na namna hiyo. Nilivyokwenda kule Mbeya nilicheka siku moja kwamba padre basi ndio hivyo akamwachia katekista mafundisho ya komunio ya kwanza, na yeye katekista na yeye akafanya kadiri ya uwezo wake. Sasa Askofu Chengula alikuwa na utaratibu wa kuwataini wale watoto. Basi umefika siku hiyo, paroko amevaa vizuri Romani kola yake na katekista umekaa kwenye meza kuu kama hiyo kwa fahari kabisa. Askofu akaanza kuuliza watoto maswali. Ameuliza maswali, maswali, wakajibu vizuri tu. Akafika swala la Ekaristi Takatifu iliyobaki inatunzwa wapi? Watoto, Ekaristi Takatifu ikibaki tunatunza wapi? Watoto kimya. Katekista akasema hapo nimeumbuka. Na paroko naye akaanza kusinyali. Swali likawa hewani tu bwana. Watoto, Ekaristi Takatifu ikibaki tunaweka wapi? Mtoto mmoja bwana shujaa akasimama. Sababu askofu, tunaweka katika friji takatifu. Siku ile alicheka askofu peke yake. Tukumbuka. Ndio hiyo mambo ya kuachiana achiana hayo. Kwa hiyo watoto wa Yahudi walikamatwa, na sisi tungekuwa tunakamata vile watoto wetu, kwa kweli tungekuwa tumepunguza matatizo mengi sana. Na wao wakishamkamata yule mtoto wanampeleka chekechea, nyumbani anafundishwa, na kule chekechea kule sinagogi hizo tutakazosikia punde tu, sinagogi ilikuwa pia shule chekechea, hata shule ya msingi, na mwalimu wake pale alikuwa yule msaidizi wa mkuu wa sinagogi. Mkuu wa sinagogi alikuwa anaitwa Archsynagogus, na yule alikuwa anaitwa Hazan. Yule msaidizi yule ndio alikuwa anapiga tarumbeta kuanza Sabato pamoja na kuwafundisha watoto. Sasa wakisha kamilika watoto wale kadiri ya elimu yao, walikuwa na siku rasmi ya kwenda kumtambulisha hekaluni kwamba huyu sasa amekomaa, na walikuwa wanamtambulisha mtoto alivyotimiza miaka 12. Kwa hiyo tunakwenda kusoma katika Luka sura ya pili ile aya 41, Yesu Kristo alipotimiza miaka 12 alipelekwa hekaluni. Pale ndio inaelezwa kwamba Yesu Kristo alienda kukabidhiwa kama aliyekomaa. Madhehebu yale ya kumkabidhi mtoto wa kiume iliitwa Bar Mitzvah, na kama ni binti ilikuwa inaitwa Bat Mitzvah. Madhehebu yale kwamba huyu sisi kama wazazi tumemkamilisha huyu hapa sasa anaweza kufanya mambo yote. Ndio maana Yesu siku ile akabaki hekaluni, sasa ametambuliwa mtu mzima, akabaki hekaluni, akawa anajibu maswali, anauliza maswali ya kikubwa, na alikuwa kweli yeye bora, kwa sababu wale alikuwa anajibizana nao kama Mafarisayo, ule Ufarisayo ulikuwa cheo cha kitaaluma kama ilivyo uadhiri au profesa. Ufarisayo alikuwa anasomea miaka 38. Yesu alikuwa anawatoa jasho. Wakamshangaa, wanashangaa. Na kwa wanapotambuliwa tu namna hii hapa, ndipo mara wanaruhusiwa sasa kuingia katika maisha ya kuoa. Huyu mtoto wa kiume alipokabidhiwa miaka 13, miaka 12, alisubiriwa mwaka mmoja na siku moja aweze kuoa. Kwa hiyo watoto wa Kiyahudi wakati wa Yesu ule walipotambuliwa kwamba sasa ni watu wazima, Na hao wavulana walipotimia miaka 13 na siku moja walichukua mke na kuoa. Ndio maana Yesu akisema Yesu alikuwa mseja, alikuwa mseja kweli. Maana angeweza kuoa alipokuwa na miaka 13 siku moja, unajua. Akaacha. Mabinti wakishakabidhiwa umri wa miaka 12 pale wanasubiriwa siku hii moja. Yaani asubuhi tu wanaweza kuolewa. Wakawa. Sisi ni lini tunapotambuliwa katika kanisa letu kama watu wazima? Siku ya ubatizo, labda siku ya kipaimara. Lakini huwa nawaambia watu huko huko pembeni pembeni, nikasema mimi ningekuwa askofu. Huwa nawaambia ningekuwa askofu ningeboresha utoaji wa kipaimara. Sababu kipaimara kile eti pale ndio tunapomwambia Mkristo kwamba wewe ndio askari, utetee kanisa, wewe utetee imani, ndio wewe unajua eti kipaimara kweli. Alafu anatupatia ishara ndogo baba maskofu, kakofi kadogo. Hivi nyinyi wenyewe mlielewa kwamba kakofi kale ndio kutuambia sisi askari kweli? Mimi nimesema ningekuwa askofu, ningesema ningeboresha siku ya kipaimara, ningemwambia muimarisha kwamba simama vizuri, na huyo msimamizi kamata vizuri mtu wako, nilambe kofi langu ajielewe huyu mtu. Lakini pale tunakosea, tunapita tu. Baadaye tunakuja kutegemea sasa kutambulishwa utu uzima, labda mapadre siku ya ushemasi, labda wewe hiki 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 unataka hiki na hiki unataka. Mimi naambia nikikuwa askofu ningetikisa watu, yule shemasi, wewe wewe una kitu fulani kitu fulani unataka eh? Masista kadhalika na watu wa ndoa hivyo hivyo. Ningekuwa nafungisha ndoa mimi, bibi harusi ningemtikisa vizuri ajielewe anaingia katika nini bwana. Kwa hiyo sisi kuna kasoro kasoro hapa na hivyo mafundisho yetu sio maendelevu. Ndio maana hapa watu wameambulia kidogo mafundisho ya ubatizo kidogo, komunio ya kwanza kidogo, ndoa kidogo, na hapa sasa tunakuja ndio hivyo tuna mangamanga hapa. Wenzetu dini zingine hawako hivyo. Mapana, kwanza mambo haya ya dini jilee mwenyewe kiliturujia na nini, na usome kwenye Korani humo. Utakaposhindwa hapo ndio wewe unakuwa chini daraja yako. Sio kila mmoja aseme seme, hapana. Kama kwetu kila mmoja sema sema tu, huyu sijui ameenda kozi sijui kitu gani hapo anataka kufundisha katika kanisa huyu. Wenzetu hapana. Wewe umefikia juzuu la ngapi? Kama umekwenda juu sana, wewe ndio unaweza kutufundisha. Vinginevyo wewe maamuma kaa hapo upigwe darasa. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa kwa sababu ya akili ndio nakuja katika hati hii sababu marekebisho ya liturujia takatifu. Wakaweka kanuni za jumla, kanuni zitokazo na tabia za kidaraja na kanuni mbalimbali za kiliturujia hapo. Na hivyo Wayahudi kama ninavyosema hivi hapa, kule nyuma kule walikuwa wanajilea kweli kweli, na siku ambayo alikuwa anajilea rasmi rasmi kila, kila juma ni Sabato ile. Sabato kwa Wayahudi ni siku ya kujiendeleza katika dini, na ilikuwa kazi ya familia. Baba ndiye aliyekuwa anaibua mada za kujadiliana. Kwa hiyo Wayahudi kila Sabato ni siku ya majadiliano ndani ya nyumba, na baba ndiye mwenyekiti wa hiyo debate hiyo. Mama, watoto wote wanashiriki pale. Kwa hiyo yeye ni bingwa kuibua jambo. Anasoma mahali anasema, angalia hapa. Kwa nini hapa Abrahamu anaitwa mara mbili? Abrahamu, Abrahamu. Hivi Mungu alikuwa mjui Abrahamu? Hapa anazusha mada ambayo itajadiliwa kutwa mzima, na wakishindwa ndio namwendea Rabi. Mwambie Rabi, sisi tulikuwa tunajadiliana kutoka pale mpaka pale, iendeje? Ndio yeye anaweza kutoa pale uamuzi, wakarudi nyumbani. Sisi Wakristo ndio hivyo tu, mwanzoni mwanzoni pale tulianza kitu kama hicho katika Biblia mle watu walianza hivyo katika jumuiya ya kwanza ile na nini, kama kujilelea hivi. Baadaye wakaja kujichanganya walipoingia katika mambo ya mali, wakaanza kulalamika pale, wajane wa Wayahudi na wa Kigiriki wale walalamikiana pale.
Mitume wakasema mbona hapa, mbona tunasepetuka hapa? Wakasema hapana, hapa tunakwenda mbali. Wakasema jamani, chagueni mashemasi muwape hiyo kazi hiyo, sisi tubaki katika kufundisha na sala. Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya pili. Sisi tumejiachia tu katika swala kama hili hapa. Sasa tunakwenda tu holela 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 holela, unaona, na jinsi tunavyoendelea sasa, nafikiri tunakwenda hata tutatengeneza hiyo pesa hiyo kuwa kama bwana wetu wa pili, jambo ambalo Yesu Kristo alishakataa kwamba muwezi nyinyi kutumikia mabwana wawili, Mathayo sura ya 6 aya 24. Lakini sisi karibu tutatengeneza bwana wa pili hapa. Ndio maana sasa mambo yetu ya liturujia yataelemea sana huko kwenye michango, kwenye nini sijui huko kwenye harambee na majina kama nilivyosema, istilahi nzuri nzuri tu sijui sadaka hapo nimeokota nje hapo nimeandika sadaka digital hapo. Kuna kibao kikubwa tumetundika hapo nje hapo. Kwa hiyo sisi tuna ufundi wa kuweza kuchomoa hela za watu tu. Unaona? Sasa tunamtengeneza hapo bwana wa pili, na huyu bwana kisha komaa huyu tutachanganyikiwa, hata Yesu mwenyewe tutamwacha. Yesu Kristo aliliacha kanisa lenye kushughulikia roho za watu, sio huko kwenye pesa pesa, hii kwa nyenzo tu, lakini sasa inakuja na komaa. Kama Yesu angetaka watu tuwe tunashughulika na pesa, angeacha benki, na Petro asingekuwa mkubwa wa kanisa, sio papa, angekuwa meneja wa benki. Sijui kama hapo tunaelewana, sijui. Lakini ndio tunakokwenda huko, na mambo kama hayo tutakwenda nayo, sijui yatatufikisha wapi. Lakini tukienda sana huko, hata tukajenga makanisa makubwa, tukafanya nini, tukafanya nini, kule tumeshapotea. Jambo kama hilo lishatokea, ndugu zangu, lishatokea. Hasara ya namna hiyo ninayoidokezea hapa imeshatokea. Mnakumbuka Paulo? Paulo alikuwa amefanya kazi kwa bidii, anajisifu kabisa katika waraka wa pili ule kwa Wakorinto sura ya 12 ya 22 mpaka 33. Amepigwa mapigo yale 40 kasoro moja mara 5. Amevunjikiwa meli sijui mara ngapi huko. Amepata hatari za mjini na za baharini hiyo. Na kweli akafanya kazi, akajenga kanisa lile kubwa au kanisa imara kabisa Asia ndogo. Asia ndogo ikastawi, ikawa inastawi kweli kweli, ikatoa mchango mkubwa kwa kanisa, mitaguso mikubwa mikubwa ile mnasikia Constantinople minne, yani si mtaguso wa Efeso ufanyeje, wakatokea kule na mabouncer vile vile, akina Askofu John Chrysostom, mtu mwenye mdomo wa dhahabu, ajenga makanisa makubwa. Miaka 600 mbele kule ikazaliwa Uislamu. Baada ya miaka kama 1000 hivi ukafika kule na dola ile ya Ottoman kafagia kote alikopita Paulo. Nchi ile sasa hivi ni ya Kiislamu, inaitwa Uturuki, ndio Asia ndogo hiyo. Constantinople ile tunaisoma hapa siku hizi inaitwa Istanbul. Makanisa yale, misikiti pamoja na kanisa la kiaskofu. Wananchi katika Uturuki wako milioni 82. Wakristo ukiwachukua Wakatoliki sio nani na nani wako 2,000. Narudia, buku mbili, yani kati ya wananchi milioni 82 Wakristo katika Asia ndogo ni buku mbili. Hasara hiyo. Kwa hiyo huu mwendo wetu kama tusivyoangalia hasara hiyo tutakula. Tunajenga makanisa makubwa na jinsi yalivyokaa kaa, yani mazuri tu, hatari kubwa. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanajilea, wanafanya marekebisho na kila kitu, kila kitu Wayahudi hao. Na kanisa kweli lilichungulia hiyo, akasema hapa tufanye, ndio maana ikaja jambo hili hapa. Sasa hiyo maana yake dakika 5 tunaweka sasa muktasari tu. Sasa katika hii sura hii inaendelea, anasema kuna fumbo takatifu la Ekaristi Takatifu. Ndiyo, Ni kweli sisi katika kanisa Katoliki katika zile ishara zetu na mambo yetu ya ibada yale, mambo yetu ya nini, maana tuna neno la Mungu na mambo ya ishara. Katika zile ishara maanake sakramenti saba na visakramenti vyake. Sasa katika hivyo sakramenti mama Ekaristi Takatifu, na Wayahudi walikuwa na kitu kama hicho hicho, Pasaka na mlo wake na vitu vingine. Sasa kaja hapo hapo Pentekoste na nini vingine, lakini cha msingi kwa Wayahudi Pasaka, na sisi kimsingi kwanza Ekaristi Takatifu na sakramenti zingine tunavyoadhimisha tupenda iwe humo ndani humo. Kwa hiyo ndio hivyo, fumbo la Ekaristi Takatifu hili ndio kweli la kuturudisha katika Ukristo wenyewe. Alafu kuna sakramenti zingine na visakramenti vingine, ndio hizo ishara tunaendelea nazo. Wayahudi walikuwa nazo hivyo hivyo. Walikuwa sasa sio sakramenti, lakini walikuwa na vitu vingi tu wanafanya Wayahudi. Watafakari neno la Mungu, kufunga, kusali, kusali mara saba, jambo ambalo kanisa lilikuja huku katika mambo haya ya liturujia vipindi ambayo inaeleza hapa. Liturujia vipindi maana yake kutakatifuza siku. Kanisa tukasema tukae chini tuwe tunatakatifuza siku. Tukaenda kujifunza kule kwa Wayahudi kwamba Wayahudi wanatakatifuza siku namna gani? Walikuwa wanasali mara saba. Wayahudi wanasema na kusifu Mungu au na kutukuza wewe mara saba kwa siku. Ni kweli Wayahudi wanasali mara saba. Sisi kanisa katika liturujia hili tukasema na sisi tusali hivyo hivyo. Wayahudi wale walikuwa wanaambiwa hiyo, toka nyumbani umwabudu Mungu asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi, mchana na jioni. Lakini kama kweli wewe unampenda Mungu, kabla ya asubuhi hiyo umtukuze, msifu. Alafu baada ya asubuhi umtukuze tena. Kabla ya mchana ule umtukuze. Mchana wenyewe ukifika umtukuze. Baada ya mchana umtukuze. Na ufike jioni umtukuze. Na baada ya jioni umtukuze. Mara saba. Ndio kanisa likasema basi tutengeneze kitu kama hivyo na sisi tutakatifuze siku. Kawekwa zamani ze. Kabla ya asubuhi ilikuwa inaitwa matutina. Asubuhi yenyewe laudes. Baada ya asubuhi ile tertia. Alafu mchana ule sesta. Kabla ya jioni nona. Jioni yenyewe vespere. Na baada ya jioni completo. Mara saba. Kitabu kikubwa. Haya musali wa Kristo hicho. Yaani vurugu tu mule ndani. Hatujui. Yaani sala za kutakatifuza siku ni almanusura tu. Visingizio vingi vya kuponda ponda. Asubuhi, usingizi ili nani? Haya, hii matutina hii kwa watawa, haya basi haya. Na kanisa likisema tu hii cha hiari maana yake hakipo. Basi umefuta. Unabaki laudes. Laudes ile misa ni kitu kikubwa zaidi kuliko hii, futa. Basi. Ndio hivyo. Ndio maana hapa tunaweza kuwa watu wengine tumekaa hapa tujui hata juma la ngapi. Nachungulia juma la ngapi? Leo unaona aibu. Watawa nao wanayumba yumba tu na kitu hicho baadaye. Lakini jambo hili hapa sisi wenyewe tumelikosa hapo. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, kaja na mwaka wa liturujia. Mwaka wa liturujia huu kwa ajili ya akili hiyo, ili tupate utaratibu na tufanye mambo yetu kwa akili. Hapo ndio ilivyokuja hapo. Wayahudi walikuwa wanasoma hivyo hivyo kwa utaratibu fulani, lakini sisi tukasema hapana, sisi tunaiweka vizuri Biblia hiyo, neno la Mungu hilo tulisome ndani ya miaka 3 tumalize. Kwa hiyo tuna mzunguko mwaka A, mwaka B, mwaka C, na masomo yale yamepangiliwa vizuri kabisa yamalizike ndani ya miaka 3 tumalize Biblia nzima. Lakini hilo najua tusivyojali, mpaka sisi Wakatoliki tunaonekana watu tusiojua Biblia, na walokole wanatucheka, japo wao kama wanasali wanasoma tu kitabu cha Danieli na Ufunuo, wao wanaonekana bora zaidi kuliko sisi. Unaona, sisi tushapanga hiyo mwaka wa liturujia, tukapanga namna ya kusoma Biblia nzima, jinsi ya kutumia siku kwa breviale, na siku zile tukasema Jumatatu tusali hivi, Jumapili tusali kwa ajili hii, Jumatano kwa ajili ya kwa heshima Mtakatifu Yosefu, Alhamisi kwa ajili ya kitu hiki. Tukapanga taratibu. Tuna mpaka miezi tukapanga sisi kwamba mwezi Januari iwe hivi, mwezi Februari hivi, basi tunachambulia ambulia sana labda mwezi Mei, mwezi wa Maria, mwezi Agosti kitu gani? Basi Oktoba tunaenda kuambulia Oktoba kule, ndio sisi ndio inavyokwenda hivyo. Alafu tulipokuja mambo ya muziki kwenye huyu nakuja kuzungumza habari za muziki namba 111 au 112 mpaka mwishoni kule, ni kwa ajili ya kumfurahia Mungu. Mungu wanafurahiwa. Wayahudi walikuwa na mambo ya muziki, wanamfurahia Mungu. Ndio maana wakawa na tenzi, wakawa na zaburi, Zaburi kitabu kizima kile na wana namna mbalimbali. Na jambo kama hilo Wakristo walikuwa wanalifanya. Unakumbuka Zakaria, mambo ya Zaburi ameimba ile Benedictus, Maria Magnificat, yule mzee Simeoni yule, kitu gani hicho? Nunc Dimittis. Unaona, wakaweka vitu kama hivyo, na kanisa kusema tusali mpaka vitabu vya kiteolojia viliweka vizuri. Kuna aina ngapi? Tano za sala. Kuna sala za kumwabudu, za kumtukuza Mungu, za kumsifu, za kumshukuru, za kumuomba, aina tano. Lakini sisi katika kuyumbayumba kwetu, na kuambia sasa hivi tunakwenda zaidi ya kumwomba Mungu, kumwomba Mungu, na kuambia hapo mpaka vikundi vya kumwomba Mungu, vikundi vya maombezi na kumwomba Mungu mwenyewe, kinyume na alivyotuambia Yesu Kristo kwamba nyinyi Mungu baba yenu. Sasa kama ni baba yenu, muombe kwa utaratibu, msipayuke payuke. Sisi bado yaani tunamuona kama Mungu kama kiziwi hivi, yaani ni kumshambulia Mungu. Yaani sala zetu ni toa au unatoa au toa, unatoa utoi, ndio tulipo sala zetu. Na padre yeyote ambaye anajionyesha kwamba anaweza kumwambia Mungu toa, ndio bora. Ndio sasa hivi hapa padre ambaye kidogo anamwogopa Mungu unaona inasubaa, lakini ukiwa padre kumkemea Mungu toa toa toa, huyu na utajulikana kila kona ya Tanzania ni mkemeaji Mungu. Lakini hapana, kama tunasali hivyo na kumkemea kemea Mungu ni kasoro kubwa, ni dalili ya mambo matano: hatumjui Mungu wenyewe, hatuna adabu, tuna matatizo makubwa, sisi ni watoto, alafu hatuna subira. Mambo haya tutaelezana siku nyingine. Basi ndugu zangu, kengele mshagonga hapo na inabidi niondoke hapa. Niondoke hapa. Lakini hayo mengine ambayo nitaka niwaambieni, hayo ya mambo ya sanaa takatifu na vifaa vitakatifu na nini, yanaendana na Biblia. Wayahudi walikuwa pia na mazingira ya ibada vizuri, ndio maana wakawa na jengo zuri kabisa, hekalu, wakawa na majengo yao ya masinagogi, na mle ndani mle wakawa wamepangilia hapa kiongozi nani na inakwenda vile, na ndani humo mna vifaa vyao, kuna sanduku la agano, kuna vitu mbalimbali, hata kama vitu vinavyotusaidia tu visivyopewa daraja ya Mwenyezi Mungu tuwe navyo. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa nazo hata sanamu ndani mule, walikuwa na michoro mo ndani humo, mambo ambayo sasa hivi tunaulizana yawepo siwepo. Mambo hayo sanamu na nini, kama hayapewi daraja ya Mwenyezi Mungu halali halali. Kama tunatoa daraja ya Mwenyezi Mungu ndio hivyo. Walikuwa na vitabu vyao hasa magombo yale na kadhalika. Sisi tunavyo vitu kama hivyo, na vyote majengo yetu, vifaa vyetu vina maana zetu. Nguo zetu tunazozivaa kama mapadre, vitu wanavyovaa maskofu, insinia zile zote zina maana zake. Sisi tunakwenda kwa maana yake, na hivyo ni akili tunakwenda navyo hivyo. Sasa mwishoni basi ningependa kusema hivyo kwa mambo kama ilivyo hivyo, watu tunabidi kukitisha hii hati katika Biblia. Kwanza tuende na jambo lilo la kwanza, tuwe tunapatanisha.
Tuchungulie Agano la Kale tuone linavyoana na Agano Jipya. Haya maagano yaende mawili kwa pamoja. Tutapofanya ukorofi huo wa kwenda kwenye Agano la Kale tu, ndio tunakuja na mambo haya ya ajabu ajabu mpaka sasa. Alafu la pili, katika mambo hayo tunayofanya hayo, tuwe tunajua kwamba kanisa, Ukristo una kazi zake tatu. Kanisa linapokutana na watu wa utamaduni mwingine, mambo yao mazuri napokea, ndio utamadunishi. Mambo yao yaliyokaa henamu yanarekebisha, na mambo yaliyokaa ovyo kanisa linafuta, linamwambia yule mtu, chagua, unakuwa Mkristo Mkatoliki au unabaki kama pagani. Hapo ndio kanisa litakapokuwa linafanya kazi zake vizuri, kupokea mazuri, kuboresha yaliyokaa kidogo ovyo na kufuta bila kuhurumia yale yaliyokaa ovyo. Hapo ilikuwa sijui mambo sijui ya kutakasa sijui wajane. Hayo wewe Mkristo Mkatoliki ndio marufuku. Kitu hayo bila aibu, bila aibu. Unaona? Alafu kama hapo mwenzetu baba Kihiyo ametueleza vizuri tunachokipokea kipi? Tunachokipokea kile kilichokaa vizuri, kile kinachoeleweka vizuri kile. Na hapo ndipo inapotupasa kuwa wakati mwingine tunafanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu, tusiogope. Alisema Paulo, kemea, karipia, onya wakati usiofaa na usiofaa. Ila mwenyewe ujitunze, sio kwamba ukemee tu kwa sababu ya hila. Ukiwa na mafundisho sana, teolojia sana. Ndio alivyoambiwa Timotheo. Sasa sisi hivyo tunafanya maamuzi magumu. Wapo tunaulizana hapa, neo katekumenato tufanyeje? Au charismatic tufanyeje? Tunawarekebisha ndio. Baba amependekeza vizuri sana hapo, kuna kuelewana, kuna kufanya nini, kusikilizana mabavu, lakini katika mambo ya uongozi jamani, kuna mbinu nne za kuwapata watu. Kuna mbinu ya zawadi. Jamani, mmefanya vizuri, chukueni daftari. Leo mimi hapa na suruali. Haya. Ndio hiyo walifanya wamisionari. Unabatizwa suruali ya kufungia harusi na mswaki na nini nani. Mbinu ya kwanza. Lakini ni mbinu hatari kwa sababu kuna wakati vitu hivyo hutakuwa navyo. Utawavutaje watu? Yule makamu askofu wa Tunduru yule, muulizeni hadithi moja, alikabidhiwa siku moja parokia aliokaa mzungu. Wakaenda siku moja akaenda kumwomba chumvi. Akasema mimi sina, pade Mwafrika. Yule mama akaondoka. Siku yule mwingine akarudi, yule mama sijui akaja kumwomba nini, sijui dagaa sijui. Akasema mimi sina, mimi pade Mwafrika. Akaja siku nyingine akaomba. Mwisho muulizeni sijui amekaa wapi hapa. Yule mama akasema wewe uliingilia nini kazi ya wenyewe? Aliwaambiwa yule. Kwa hiyo ni hatari sana, ni hatari. Alafu kuna mbinu nyingine, sio hiyo, sio ya zawadi tu, kuna mbinu nyingine sasa ya kushauriana. Lakini kabla hiyo, ngoja tuiweke hiyo. Kuna hiyo ya kwanza ya zawadi, kuna nyingine ya kushauriana. Hiyo sasa ndio mambo ya ushirikishi, hiyo ushirikishi. Jamani, jambo hili tuendeje, ili tuendeje, ili tuendeje, ili tuendeje, tuendeje. Mnashirikiana pale, mnapata suluhisho, sawa. Kuna mbinu nyingine ya kutoa mfano. Kutoa mfano. Kama Nyerere alikuwa anatoa mfano, jamani tulime, analima na yeye shamba lake, anafanya. Lakini kuna mbinu nyingine ya udikteta. Hii ni mbinu ya kiongozi na inafaa wakati mwingine. Tuseme nyumba hii inaungua moto, hapo tutatumia mbinu gani? Uanze kutoa zawadi, jamani, atakayezima moto atapata suruali. Eti ndio hivyo.
Ngoja tufanye kwanza kikao jamani, tuone je, moto tuzime tusizime? Hapana, hapa ni kuburuza watu, zima moto, zima moto, nyumba inaungua. Baada ya hapo ndio unakwenda vizuri. Kwa hiyo katika kanisa tusiogope, mbinu ziko nyingi hizi. Na sasa kwa kuwa sisi tuna umri wa miaka 60 katika Sacrosanctum hiyo Concilium, sasa tunao uwezo wa kuambia, je, hizi mbinu zingine za kubembeleza katika yote imetufaa? Hapa hatuwezi kuingia na mbinu ya nguvu. Ndio wakati wa kujipima sasa. Je, upole wetu umetufikisha mahali pema mpaka sasa? Watu wanaotoka katika kanisa letu na nini, hao dawa yake ni kuwabembeleza au kufanyeje? Katika Biblia huo unasema wakati watu wanatoka katika kanisa, sikilizeni baba maaskofu, anasema wakati wale kwanza wamejidhihirisha kwamba hawakuwa wetu. Anaandika Yohana, hawakuwa wetu, wale walijiingiza tu hapo, wache waende zao. Kwa sababu hiyo Yesu alitumia. Nakumbuka siku ametoa hotuba yake kuhusu Ekaristi Takatifu, watu hawakuelewa. Akajitahidi, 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 watu wakaondoka, so umechanganyikiwa wewe. Yesu akamwambia wale wanaondoka, akawauliza wale waliobaki, je, naweza kuwafuata wale? Fuateni, fuateni. Unasikia, fuateni. Petro akasema sisi hatuondoki. Yesu akusema rudini kwanza, nataka kuchakachua mimi mafundisho yangu niweke vizuri muelewe. Hakuna, kama mjaelewa no, toka. Na Yohana akasema hivyo hivyo, mtu akija na mafundisho ya ovyo hata kumkaribisha maji simpe. Waraka wa pili kwa Yohana. Kwa hiyo kuna hatua kalikali eh? Sasa vitu hivi basi ndio hiyo hapa nilibidi niondoke. Vinginevyo haya mambo tunakuruhusu sana, mambo mabadiliko mabadiliko sana, pamoja na Sacrosanctum Concilium wenyewe imetuleta katika madhara ya kutosha tu, madhara ya kutosha tu. Mambo sasa kiingiza hiki, kiingiza kile, kiingiza kile, kiingiza kile, hiki unakiweka, hiki unakiweka, unakiweka, watu wanatikisika katika imani. Wewe chukua sasa mafundisho ya Kanisa Katoliki, uchukue Neokatekumenato, uchukue Ukarismatiki pale. Mtoto mdogo anajifunza nini katika haya? Mtoto mdogo hapa huyu baada ya miaka 20, huyu nani? Huyu nani? Na alichozoea mtu ndicho anachozeeka nacho. Mtu amezoea Neokatekumenato, bonge la bakuli na mkate mkubwa wa kushiba kama breakfast. Sasa huyu unaweza kumwelewesha kwamba katika hostia ndogo yuko Yesu? Alafu mambo kama haya pia yanapunguza uchaji, madhara yake ni kupunguza uchaji. Na unakuja mambo ya kupokea mkononi, mambo ya kufanya nini, mambo ya nini. Haya ukiangalia vizuri kwa ujumla wake, kama tuyaweke vizuri, yapunguza uchaji. Maana kanisa takatifu anajua, yani kama unavyopokea ndazi tu hivyo. Mambo ya goti yani yanapunguza uchaji. Nyingine ni kudharauliwa. Jambo lingine la tatu ni kudharauliwa. Sisi kanisa Katoliki katika mambo yetu haya inaonekana kama dini isiyo na msimamo. Wenzetu wa dini zingine wana misimamo. Wahindu, Wabudha, Waislamu hawaruhusu mabadiliko mabadiliko mengi mengi. Hata kama ni Korani, sio kutafsiri tafsiri tu kila mtu anavyotaka. Hapana, maamuma kaa kimya. Tafsiri ya Kiarabu hii hapa. Sisi kwa sababu hii ndio hivyo, inaonekana tu kama kitu cha mzaa mzaa tu hivyo, cha mzaa mzaa hivyo. Hivi kweli katika mambo tunayofanya hayo, kweli Muislamu anaweza kuvutika jinsi tunavyogawanyika kanisa, jinsi tunavyosali, jinsi tunavyodanganyana, mambo ya miujiza, sijui kweli Ukristo unauzika katika mazingira kama haya? Alafu mwishoni ndio hiyo basi, tusipoziba ufa jamani, tutaziba ukuta au tutajenga ukuta tusipoziba ufa. Na dawa yake sasa, kama watu wanasema sababu sisi tunakwenda hivi kwa sababu ya dhiki mbalimbali, oh nini sijui na ibada zinakwenda. Hapo lazima tuwaambie watu pia kama Wayahudi waambia kama Matatizo ya ugonjwa, sijui vitu gani, vitu hivi visikupeperushe. Wayahudi, dawa ya mambo haya yote haya ni kwamba kwanza wewe mwanadamu jitambue kama makamu wa Mungu. Ile inasema mwanzo Mungu akamuumba mtu kwa mfano na sura yake, ni kweli wewe ni wewe makamu wa Mungu. Sasa kama wewe ndio makamu wa Mungu, badilisha dunia, jenga dunia, soma, jifunze. Ndio maana wao wanakuwa na sayansi wa nani nani, makamu wa Mungu wao, makamu wa Mungu. Kwa hiyo natuona watu wote sisi hatumuelewi Mungu sisi. Sisi wa Afrika kinyume chake. Sisi hatujioni makamu wa Mungu. Sisi tunajiona watu wadhiki kweli kweli. Sisi sio makamu wa Mungu. Tunamuona kama Mungu anatuonea. Dhiki zote hizo ndio hivyo, nchi yetu imelaaniwa na mimi mwenyewe nimelaaniwa, baba alilaani, babu kwa sababu alipigana na wenzake ndio laana mimi. Sisi ndio yaani sio makamu wa Mungu. Unaangalia huku mijusi unaogopa, bundi unaogopa, vyote sisi uko hivi, yaani huruma tu. Hapana, sisi makamu wa Mungu alituambia tutawale bundi wote, popo wote na mijusi wote. Sisi ndio tulioumbwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, sisi sio ng'ombe. Kwa hiyo wenzetu hawaogopi. Wachina naona mende naogopa, sisi wenzetu wanalamba, wanakula jongoo, wanakula na wanapata akili kutengeneza bodaboda. Sisi unyonge tu. Nashindwa. Sasa unyonge wetu tukiondoa, mtu atakabili matatizo mbalimbali. Hawezi kudanganywa eti kwa kubarikiwa udongo sijui kufanya nini, hawezi. Mimi nibarikiwe udongo, udongo Mungu amenipa nilime, nibariki mimi nipeleke sebuleni, kwa nini? Unibariki mimi maji ya upako, ninunue mimi keki ya upako, mimi keki ingie tumboni nipate pesa mimi. Mbona uongo? Wewe mwenyewe kwenu mbona umejenga hoteli? Kwa hiyo dawa yake hiyo, tujiamini sisi Waafrika jamani, na mambo haya yaliyomo humu ndani yanaweza kutufaa na sisi tukawa kanisa lenye nguvu na imara kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.